Mimi naitwa Peter. Baada ya mama yangu kufariki, baba yangu alikaa kwa muda mrefu sana, hakuishi na mwanamke na wala hakutamani kabisa kuoa. Alipambana sana na mimi kuhakikisha kwamba nafikia malengo yangu, na kweli nilijitahidi sana kusoma, na baba alijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba malengo yangu yanatimia. Lakini baba alikuwa amedhoofika kwa kiasi kikubwa sana, kwani walipanga mambo mengi na marehemu mama yangu. Basi baada ya kupita miaka kadhaa wa kadhaa, baba yangu aliamua kufunga ndoa na mwanamke mwingine kabisa. Baada ya hapo, huyo mwanamke alimkuta na mtoto mmoja wa kike ambaye kiumri hatutofautiani sana, anaitwa kwa jina Patricia. Basi upande wa baba yangu nilikuwepo mimi Peter, na upande wa mama yangu wa kambo kulikuwa na dada wangu wa kambo aitwaye Patricia. Basi baada ya kuoa, marehemu mama yangu alipofariki, baba aliyemuoa huyo mama Patricia walipendana sana, kwani baba pia alichukua muda mrefu sana kutokuoa. Hivyo alipompata mama yake na Patricia alipata faraja kubwa sana. Hata mimi kwa akili zangu na muono wa macho yangu ilinidhanisha kuwa sasa ni wakati sahihi wa baba kupunguza mawazo yake. Baba yangu alifanikiwa kuwa na nyumba nzuri tu ambaye tulikuwa tukiishi mimi, yeye pamoja na marehemu mama yangu. Lakini baada ya mama huyo kufariki, alipomwoa mama yake na Patricia, alimchukua na kwenda kuishi naye papo hapo. Hivyo na mimi pia alinichukua ili niishi naye papo hapo. Lakini bibi yangu mzaa baba yangu alikuwa bado yu hai, hivyo mara nyingi alipenda kuishi nami kwa sababu tu anipe faraja kwa kuwa mama yangu alikwisha ondoka duniani. Basi mimi nilikuwa naishi kwa upande wa bibi ambaye amemzaa baba yangu, na baba alibakia pale nyumbani na mke wake mpya, yaani mama yangu mdogo, mama yake na Patricia. Patricia alikuwa ni dada yangu wa kambo na alikuwa akiishi hapo nyumbani. Na kwa bahati mbaya naye Patricia yalimkuta kama ambayo yalinikuta mimi, kuondokewa na mama yangu. Yeye Patricia aliondokewa na baba yake. Hivyo tulikuwa wote ni yatima kwa upande mmoja. Mimi niliondokewa na mama yangu, yeye aliondokewa na baba yake. Hivyo mama yake akaja kuishi na baba yangu. Patricia, kama nilivyokuambia pale awali, ni dada yangu wa kambo. Basi Patricia alikuwa akiishi pale na baba yangu pamoja na mama yangu wa kambo. Walikuwa wanaishi kwa uzuri tu, kwani baba yangu huwa ana upendo mkubwa sana kwa familia yake kiujumla na hata watu wanaomzunguka. Basi mi mara nyingi nilikuwa nikipata likizo natoka kwa bibi na kwenda kumsalimia baba kule nyumbani kwao, huko ambapo tulipokuwa tunakaa mara kwanza, na hapo namkuta mama yangu mdogo pamoja na dada yangu wa kambo aitwaye Patricia. Siku ya kwanza baba yangu aliniita Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nimepata likizo ya form 6, nikaenda kwa baba yangu kumtembelea. Hivyo nikamkuta Patricia, yaani dada yangu wa kambo kwa mama aliyeolewa na baba yangu, na baba alituita kwa pamoja sebleni. Alipotuita alinitambulisha kwamba huyu ni dada yako, anaitwa Patricia, ni mtoto wa mama yako wa kambo, lakini naye alifiwa na baba yake. Basi aliponitambulisha nilimsalimia Patricia, na kwa umri hatukutofautiana sana, nilimpita tu kama miaka 2 hivi. Basi baada ya utambulisho huo nilimfahamu dada yangu Patricia kwa mara ya kwanza. Patricia ni msichana mmoja mzuri, mrembo, mwenye mvuto. Patricia ni msichana ambaye anajitambua, na Patricia anaonekana kwa mwonekano wa uso ni mdada ambaye anaheshima sana kwa wazazi wake. Basi baada ya utambulisho huo, mimi nikaelekea chumbani kwangu kwenda kupumzika, na baba na mama yangu walikwenda huko nako kupumzika, na Patricia alielekea kunako chumba cha kulala, amekwenda naye kupumzika. Basi kwa kuwa mimi nilikuja likizo mara moja kumsalimia baba yangu, hivyo sikukaa kwa muda mrefu sana, nilikaa takribani wiki moja hivi. Baada ya hapo niliondoka. Patricia wakati huo alikuwa amekwisha maliza form 4 na amechukua kozi ya nursing. Hivyo baba na mama yake na Patricia, yaani mama yangu wa kambo, walikuwa wakimsapoti kwa ada Patricia naye afikie malengo yake. Basi mimi niliondoka zangu na kurudi kwa bibi mzaa baba yangu, ambapo mara nyingi huwa napenda kuishi huko, kwani bibi kama unavyojua hunitania mara nyingi kuniita mume wangu. Yaani bibi yangu ni mtu wa masihara na kimila zetu, kwani bibi unamtania kama ni mkeo. Basi nilimzoea bibi yangu huyo na kuishi naye wakati huo nilipotoka kumtazama baba yangu katika likizo ya form 6. Baada ya muda kwenda, ilifikia sasa nimefaulu mtihani wa form 6 na tayari sasa nataka nielekee chuoni. Hivyo kwa baba yangu kule ambaye dada yangu wa kambo Patricia anaishi, ilikuwa ni mara chache sana kuelekea huko kumtembelea kwa kuwa nilikuwa niko busy sana na mambo ya shule. Basi baada ya matokeo ya form 6 nilikwenda kwa baba kumpelekea, na baba nilimkuta amekwenda kazini, na mama yangu wa kambo vivyo hivyo alikuwa naye ameelekea kazini. Basi nilimkuta Patricia amekwisha rudi kutoka chuoni, chuo ambacho yeye alikuwa akisoma mambo ya nursing. Basi nilipofika pale nikamsalimia dada yangu huyo wa kambo Patricia, naye Patricia aliitikia kwa uzuri tu, na kwa kuwa mimi ni kaka yake, ingawa nimempita umri wa miaka 2 tu, lakini Patricia aliniamkia nami sina budi niliitikia salamu yake, kwa kuwa ni dada yangu wa kambo ambaye ni mtoto wa mama yangu wa kambo aliolewa na baba yangu. Basi Patricia alikuwa ameelekea jikoni na kuanza kuandaa chakula mara tu wazazi wetu watakaporudi ili wakute chakula tayari. Mimi nilikuwa nimechoka sana. Nilikaa zangu sebuleni pale na kutazama TV. Siku hiyo ilikuwa ni mpira wa Simba na Yanga. Basi Patricia akaendelea na shughuli zake za mapishi huko jikoni. Nilipokuwa natazama mpira ule, kwa bahati mbaya Timu yangu niliyokuwa nikiipenda sana, Simba Sports Club, ilikuwa imefungwa goli 1 na Yanga. Kumbe bwana Patricia naye ni Simba, na Simba wa kulialia. Hivyo nilijikuta mimi mnyonge sana kutokana tulikwisha fungwa. Basi Patricia naye aliposikia goli alikuja kwa spidi sana, lakini mwisho wa siku alikuta Simba imekwisha tanguliwa goli 1, hivyo alizidi kuwa mnyonge. Na siku sita nilimuuliza tu, dada Patricia, kwani wewe ni timu gani? Patricia aliniambia, kaka Peter, mimi ni Simba. Je, wewe? Nikamwambia vivyo hivyo, kama wewe ni mnyama nami ni mnyama pia. Basi tukaanza mazungumzo hayo na dada yangu wa kambo. Tukawa tunatazama mpira huo, lakini yeye alikuwa anatazama kidogo, lakini dakika chache huelekea jikoni kwa ajili ya mapishi. Basi alirudi, tukaanza kuzungumzia masuala mazima ya elimu. Dada Patricia aliniambia, nimesikia unafanya sana vizuri shuleni. Nikamjibu kwamba ni kweli, nashukuru Mungu anajalia juu ya hilo, kwani napambana kwa hali zote kuhakikisha kwamba natimiza malengo yangu. Patricia aliniambia, hongera sana kaka, ila usijali, maisha ndivyo yalivyo. Maisha ni mapambano na kikubwa ni kupambana. Nami nilimuuliza dada Patricia, yani dada yangu wa kambo, kwamba dada Patricia, vipi malengo yako kuhusu mambo ya nursing? Akanambia, kaka Peter, mimi napenda sana mambo ya nursing, lakini kitu kimoja tu ambacho mimi mara nyingi huwa sikipendi, kuchukua sindano na kumchoma mtu. Huwa mwili wangu husisimuka sana kwa sababu nina huruma kiasi kikubwa. Basi wote kwa pamoja tukaanza kucheka na kufurahi. Wakati huo tunasubiri wazazi wetu warudi kutoka kazini. Ilipofika muda kadhaa, nilisikia mlango unagongwa na Patricia aliinuka na kwenda kufungua mlango huo. Alikuwa ni mama wa kambo amerudi toka zake kibaruani, na ni mimi nikasimama na kumsalimia mama yangu wa kambo, nikamwamkia kwa heshima zote kama ambavyo bibi yangu amenilea nazo, kwani mama yangu alikufa mapema sana, sikumfaidi. Basi hali iliendelea hivyo kama kawaida. Baada ya muda mchache pia alirudi na baba yangu. Basi walivyorudi waliendelea huko chumbani kwao, wakaelekea kupata maji ya kukoga. Baada ya hapo wakaja katika dining room, sehemu ambapo chakula kinapatikanika. Tukala kwa pamoja na kuenjoy, na mwisho wa chakula nikaongea na baba yangu akiwepo na mama yangu wa kambo na Patricia. Nilimwambia baba, matokeo yangu ya form 6 yamekuwa ni mazuri, hivyo matarajio yangu ni kuelekea chuo kwa mwaka wa kwanza. Baba alifurahi sana na mama Patricia alitamani pia furaha ya baba yangu, naye pia alifurahi sana na kumwasa dada yangu wa kambo Patricia kwamba umemwona kaka yako Peter anapambana sana, mama yake alikufa angali mdogo, lakini kwa sasa amesahau yote hayo na anafata malengo yake ili yatimie. Basi Patricia alienjoy na kuniambia asante kaka, Mwenyezi Mungu akutangulie. Niliona ni hali ya kawaida tu kwa dada yangu huyo wa kambo. Basi kutokana na matokeo yalitoka, na baada ya mwezi mmoja hivi nilihitajika niende chuoni. Basi niliona nipumzike kwanza kwa baba, kwani mara chache sana huwa ndiko ninatembea kwa baba yangu, kwani mara nyingi hukaa kwa bibi yangu mzaa baba. Basi maisha yaliendelea hivyo. Kesho yake palipofika asubuhi, wazazi wetu kama kawaida unamka asubuhi sana na kuelekea vibaruani. Baba alitoka bila kunigongea, kwani alijua bado nipo kwa kuwa tulikwisha ongea hivyo.
Na mama pia alitoka bila ya kunigongea, kwani hakutaka kunisumbua kwa sababu ilikuwa ni asubuhi sana. Wakaelekea vibaruani. Mimi nililala ndani. Ilipofika mida ya saa 3 asubuhi, nilisikia sebreni kana kwamba kunafanyika na usafi. Kifikra zangu kama kawaida nikajua ni dada tu Patricia, dada yangu wa kambo, ameamka sasa anafanya usafi. Basi mimi nilipoamka, nilipofungua mlango, nilimkuta dada Patricia katika hali ngumu sana, kiasi kwamba niliufunga tena mlango na kurudi ndani. Nilimkuta dada Patricia amevaa taulo jepesi sana na amelifunga sehemu ambazo si nzuri sana, yani viungo vyake vya mwili, matiti yake pamoja na mapaja yake huonekana. Hivyo kwa malezi ambayo nililelewa na mama yangu na bibi yangu, si vyema kumtazama dada yako maungoni mwake. Hivyo nilifunga mlango na kurudi tena ndani ili nimpe nafasi dada Patricia ajiweke katika hali nzuri ili nami niweze kutoka. Hali iliendelea kama hivyo. Basi dada Patricia alivyoona nimerudi ndani, alinitazama then akaendelea na shughuli zake. Baada ya dakika 15 hivi nilisema sasa huu ni wakati mwafaka wa mimi kutoka tena. Basi nilipotoka nikamkuta dada Patricia amebadilisha ile taulo na amevaa taiti laini sana kiasi kwamba hakuna tofauti na mtu ambaye yuko mtupu. Kwa mara ya pili niliona aibu tena kurudi ndani, kwa sababu mara ya kwanza nilionyesha ishara ile ili kama yeye ni mwerewa aelewe kwamba mimi ni kaka yake na pia anahitaji kuniheshimu. Lakini ndiyo niliona kama nilichochea makaa vile. Niliporudi kwa mara ya pili kutaka kutoka sebreni, nikamkuta dada Patricia amevaa taiti ambayo imekamata sana mwili wake kiasi kwamba kila kiungo kinaonekana kama kilivyo. Hivyo hali hiyo nilipiga moyo konde, kwa sababu ni dada yangu binamu, sorry, dada yangu wa kambo. Hivyo nikasema ngoja nitoke tu, pengine ndio mambo ya kisasa hayo ya kizungu, nisimkarafishe nafsi yake. Basi mimi nikatoka na kuelekea bafuni huko kukoga. Nilipokuwa nakoga huko, nilikoga kwa muda kama wa dakika 15 hivi. Kama unavyojua, ukiingia katika mabomba ya mvua hayo, zile shawa, yani maji yakidondoka, hujisikia faraja sana katika bomba la mvua hilo. Basi mara nyingi nimefurahi sana kwa sababu kule kwa bibi huwa tunakoga maji ya kisima, hivyo kwa baba pale mazingira ni mazuri kidogo. Basi nilienjoy sana kukoga maji yale na nilitumia muda mrefu kidogo kujisugua na nini na kuenjoy bomba la mvua hilo. Na baada ya hapo nikarudi zangu sebreni na kwenda chumbani kwangu kwa ajili ya kubadilisha nguo. Basi nilivyotoka zangu hapo nikamkuta dada Patricia amevaa vile vile na yupo sebreni akitazama TV. Lakini wakati narudi aliniambia, kaka Peter, ukishamaliza kuvaa nguo zako unambie nikuandalie chai kwa sababu kila kitu nimekwisha maliza. Nikamwambia sawa dada Patricia, usijali, nitakapokuwa tayari nitakujuza, alimradi tu nipate kufungua kinywa. Basi nikarudi zangu chumbani na kujiandaa. Baada ya hapo nikatoka sebreni, lakini dada Patricia nilimkuta vile vile na viguo vyake ambavyo havina heshima. Lakini sikutaka kujaji sana kwa sababu kila mtu alilelewa nyumbani kwake, hivyo haikunumiza sana kichwa. Nikaenda zangu pale na nikamwambia dada Patricia ni muda mwafaka sasa nipate chai. Basi Siku hiyo dada Patricia aliandaa chapati za maji pamoja na za kusukuma, na kulikuwepo na mchuzi wa samaki mtamu sana ajulikanaye kwa jina la kolekole. Hivyo aliandaa katika dining room yetu pale. Nilipofika pale na dada Patricia akaja akaniwekea mchuzi ule wa samaki ya kolekole na chapati za maji, tukaanza kunywa huku tukipiga stori mbili tatu za maisha. Lakini cha ajabu nilichokuwa nakishangaa kwa dada yangu Patricia, yaani dada yangu wa kambo, ilikuwa ni mtihani kidogo. Ile taiti hakuivua wala kuvaa kanga, na Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia sana dada Patricia, maumbile yake yalikuwa yanavutia sana. Alikuwa na sura nzuri na shepu nzuri kabisa. Hali ya kuwa hali ile ya kuvaa taiti ilikuwa inanipa wakati mgumu sana juu ya dada yangu Patricia. Lakini kwa kuwa nilikuwa namheshimu, nilijitahidi kutazama pembeni, lakini ikashindikana kwa sababu alikuwa muda wote yuko sebreni. Basi tukaanza kunywa chai hiyo. Wakati nimechukua chapati na kutoweza katika mchuzi wa samaki aina ya kolekole, dada Patricia aliniambia jambo moja tu: kaka Peter, na kuomba sana, chapati yako ya kwanza kuila ningependa nikulishe mimi. Nilishtushwa kidogo kwa sababu ni dada yangu wa kambo ambaye ninamheshimu sana, na kwa nini anifanyie jambo kama hilo? Basi nikamwambia, dada, unasemaje? Akanambia, ningependa chapati nikumegee na nikulishe kwa hatua ya awali. Hali ile ilinitisha kwa sababu baba yangu alishanitambulisha kwamba ni dada yako wa kambo huyu, yaani ni mtoto wa mama yako ambaye baba yangu anaishi naye. Lakini hali ile alafu tuko wawili tu ilinipa wakati mgumu sana. Mara kwanza nilikataa, lakini nikasema okay, anyway, labda ni mambo ya kizungu, wasomi hawa hatuwezi kujua wamejifunza nini. Basi Patricia dada yangu wa kambo akachukua chapati ile akachovya katika mchuzi ule na akaing'ata katika ulimi wake na kuniomba anilishe kutumia mdomo wake, kitendo ambacho nilimsukuma mpaka katika sofa na kumwambia, dada Patricia, unafanya nini sasa? Nilimfokea kwa kweli. Patricia alicheka sana baada ya mimi kumfokea. Aliniambia, Peter, mbona unakuwa mshamba kiasi hicho? Nikamwambia, dada Patricia, si mshamba, ila uhalisia tu wewe ni dada yangu, kwani mama yako anaishi na baba yangu. Ingawa mimi na wewe si baba mmoja mama moja, lakini kitendo cha baba yako kuishi na mama yako, yani kitendo cha baba yangu kuishi na mama yako ni tosha wewe kuwa dada yangu, haijalishi baba yetu si mmoja. Patricia alicheka sana na kuniambia, kweli Peter, wewe mshamba, ni msomi wa aina gani wewe? Aliongea maneno mengi sana ya kunikebei juu ya shule yangu, ingawa kielimu hanipati, na mwaka ujao nilikuwa ndiyo naelekea chuo kwa mara ya kwanza, yaani mwaka wa kwanza. Basi hali iliendelea hivyo. Patricia nilivyomsukuma katika sofa, nilizani kwamba atakasirika, lakini Patricia hakukasirika hata kidogo. Aliona ni hali tu ya kawaida na alianza kucheka na kuniambia, kweli Peter, wewe ni mshamba. Basi mimi kwa hasira sikuendelea tena kunywa na chai, nikaondoka zangu chumbani ninapolala, nikafunga mlango wangu, nikajipumzisha kwa muda kama nusu saa hivi. Baadaye, kusema la ukweli, nilikuwa na njaa na chakula nilikitamani, kwani chapati za maji na chapati za kusukuma kwa mchuzi si jambo la kawaida. Nadhani ni hatari sana. Basi kutoka zangu hapo nikaanza kuwaza, kwa sababu njaa ilikuwa inaniuma, na nikatoka sebreni nikakuta vyombo vyote vimeondelewa pale na kila kitu kimekwisha ondelewa. Nikasema da, hapa sina namna tena, ngoja nijaribu tu kuongea na dada Patricia vizuri ili aniletee kile chakula tena. Basi nilipomwita dada Patricia, Mwito mmoja tu aliitika, kwa kuwa alikuwa yuko huko jikoni anaandaa chakula cha mchana. Akaja mpaka pale akanambia, naam kaka Peter, unasemaje? Nikamwambia, dada Patricia, kiukweli nina njaa, ile ile asubuhi uliniuzi na sikupenda vile ulivyofanya. Patricia akanambia, nisikilize kaka Peter. Wakati anazungumza na mimi alichukua mikono yake na kunishika katika mabega yangu, huku akinitazama usoni kwa kujiamini kabisa na kuongea kwa sauti laini kana kwamba azungumzi na kaka yake. Najua Patricia Mungu amemjalia sauti nzuri, na anapozungumza basi moyo wangu husisimka zaidi na kuona sasa dada ananipa mtihani mkubwa sana. Basi Patricia aliniambia kwa upole tu kwamba kaka Peter, unajua hii ni dunia. Ingalikuwa mimi na wewe tumechangia mama mmoja, ningalisema ni kweli, lakini mimi na wewe hatukuchangia mama wala baba, isipokuwa tu baba yako ndiyo amemuoa mama yangu. Nikamwambia dada Patricia, tuachane na hayo mambo, hebu nifanyie mpango kwanza nipate kunywa chai, theni baadaye tutazungumza vizuri. Basi dada Patricia hakujali, akaniandalia tena kwa mara nyingine msosi ule, lakini aliniambia jambo moja tu, na kuomba usijali yote yaliyotokea, yatakwisha tu na mambo yatakwenda vizuri. Sawa kaka Peter? Nikamwambia okay, anyway usijali. Basi nikaendelea kuchapa ule mchuzi wa kolekole pamoja na zile chapati. Kiukweli Patricia anajua kupika licha ya kuwa ni mrembo na mwenye sauti nzuri, lakini pia ni mzuri sana jikoni. Basi nikauchapa ule mchuzi na chapati pamoja na chai, ingawa muda ulikuwa umekwisha kwenda, lakini niliridhika na chakula kile na nikashiba kiasi cha kutosha kabisa. Baada ya hapo nikakaa sebuleni sofani, nikaanza kutazama runinga kama ilivyo ada. Ni muda wangu wa kurelax wakati huo nikisubiri kuelekea chuoni kwa mwaka wa kwanza. Basi dada Patricia alikaa jikoni huko na kuendelea na kazi zake, wakati mimi natazama filamu zangu ambazo nazipenda za Kihindi na kadhalika. Basi baada ya hapo dada Patricia alienda zake kukoga huko bafuni, na alipokwenda kukoga, ghafla tu nilisikia dada Patricia analia kwa sauti kali sana, kana kwamba amekabwa ama amepata tatizo lolote. Kwa mara kwanza nikawa nasikiliza vizuri ile sauti ya huko bafuni, kana kwamba dada Patricia analia, ameteleza kama kwamba amedondoka. Nikaogopa kumfata kwa sababu ni dada yangu na yuko bafuni, sikujua yuko katika hali gani. Lakini nilikaa kama dakika 3 hivi, nikachukua maamuzi magumu kusema nikaone anapiga kelele za nini, huenda amedondoka huko msalani. Basi nikainuka zangu katika sofa na kuelekea maeneo ya huko bafuni, alimradi tu nitambue kitu gani kinachomliza dada Patricia. Basi nikafika kule nikamkuta bafuni amekaa chini, hali ya kuwa yuko mtupu kabisa, yaani hana chochote alichokivaa ndani ya mwili wake, huku analia kwa kuekti, hali ya kuwa mimi sikujua kwamba ni mzuri pia katika mambo ya kuekti huyu dada. Basi alilia kwa sauti kubwa sana, wakati mimi namuuliza huku najifanya kutazama pembeni hivi kwa sababu ni dada yangu nisimuone. Alinikamata mkono na kuniambia, kaka Peter, mimi naumwa na nimeumia sana, njoo uninyoshe goti langu. Ilikuwa ni wakati mgumu kwangu kwa sababu kwanza yuko bafuni, alafu pili yuko kama alivyozaliwa, lakini la tatu zaidi ni dada yangu ambaye nimetambulishwa na baba yangu, ni dada yangu wa kambo, yaani mama yake ameolewa na baba yangu. Hivyo alinivuta kwa kutumia nguvu kubwa sana kiasi kwamba ilinifanya nishindwe na nikaenda kumsikiliza bafuni. Basi aliniambia nimnyooshe sehemu ambapo ameumia. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani mkubwa.
Alichukua mkono wangu na kuupeleka katika paja lake na kuzani kwamba hiyo ndiyo sehemu ambayo yeye ameumia, ili napaswa nimnyooshe kwa kumfanyia masaji. Nilikuwa kwenye wakati mgumu kwa kweli. Hali hii ilinitisha kwa sababu katika maisha yangu haijawahi kunitokea, hasa kwa ndugu yangu. Basi mara kidogo, wakati najaribu kumnyoosha pale ambapo yeye amenambia ameumia, akawa anauchukua mkono wangu na kulazimisha kuelekea sehemu ambazo si sahihi, yani namaanisha Ikulu, State House, yani nipeleke mkono wangu huko. Mara kidogo Mungu kama aliniona vile ndani ya moyo wangu, tulisikia mlango unagongwa kwa hodi. Mama yangu alikuwa anarudi, mama yangu wa kambo alikuwa anarudi kutoka kazini. Basi Patricia alivyosikia hivyo tu aliniambia, kaka Peter, rudi sebleni. Basi mimi nikakimbia spidi nikarudi sebleni na nikaendelea kama kutazama TV hivi. Yeye akatoka spidi na kuvaa haraka na kwenda kumfungulia mama wa kambo. Basi mama aliamuuliza tu Patricia, nimegonga muda mrefu, ulikuwa wapi? Patricia akamwambia mama, nilikuwa niko jikoni, alafu kaka Peter alikuwa amelala ndani, hivyo ameamka sasa hivi tu. Basi mama hakuwa na shaka yote kwa sababu anamjua kaka Peter vizuri na mimi ananifahamu, sikuwahi kufanya jambo tofauti. Basi Patricia alikuwa hivyo na alionyesha mambo mengi sana juu yangu. Basi Patricia huyo alimwambia mama yake maneno hayo kwamba Peter alikuwa amelala mara moja, ndo maana wakati unagonga mimi sikuamka kwa wakati. Basi mama akaingia ndani, nikamsalimia na yeye akamsalimia mama. Mama akaendelea na shughuli zake, tukaendelea na mambo mengine. Muda wa mchana wa chakula ukafika, tukala pamoja na mama. Wakati huo baba alikuwa bado hajarudi. Baada ya masaa matatu manne hivi, baba alirudi kutoka kazini, na kama ilivyo ada, chakula cha usiku hupata kwa pamoja na wazazi wetu hao na kuenjoy na kujaribu kuzungumza mambo mbalimbali ya kimaisha. Basi siku inayofuatia palipofika asubuhi, wazazi hao kama kawaida wakaelekea kwenye shughuli zao, na mimi sasa nikawa na mawazo mawili mawili, nirudi kwa bibi ama nibaki pale pale. Lakini kwa mujibu nilipomwambia baba nitakaa kwa muda wa wiki 2 kama mapumziko, alafu mara ghafla tu ningemwambia naondoka, hali hii ingemshtua sana baba yangu, kwani baba yangu hana baya kwangu na ananipenda sana mwanae. Hivyo nilikuwa na sita nifanye maamuzi gani juu ya Patricia, kwani ananipa mitihani mikubwa sana. Basi kama ilivyo ada, palipokucha asubuhi, wazee wakaelekea huko kibaruani. Mimi bwana, siku hiyo nikasema ngoja kidogo nichelewe kuamka. Basi Patricia aliamka na kuendelea na kazi zake za nyumbani kama kawaida. Kipindi hiko naye alikuwa likizo mambo yake ya nursing, hivyo alikuwa aendi na kusubiria likizo ishe aanze kuendelea na mambo yake kama kawaida ya nursing. Basi mambo yakawa kama yalivyo. Basi nikakaa pale. Palipokucha asubuhi, wale wazee walipoondoka, Patricia kama kawaida aliendelea na kupika chakula chake cha asubuhi, yani breakfast. Alipomaliza alinikaribisha kaka yake na kunambia, karibu kaka Peter kwa ajili ya breakfast. Siku hiyo alibadilisha kidogo, ilikuwepo vitumbua na maharage ya nazi. Unajua nilienjoy sana, nilikaa muda mchache, lakini nilianza kuona kashavu kanatoka hivi kutokana na chakula kizuri alichokuwa anapika dada yangu wa kambo ajulikanaye kwa jina la Patricia. Basi bwana, nikapiga vitumbua vyangu vile na maharage yale ya nazi kwa uzuri kabisa. Na nilipomaliza, dada Patricia kama ilivyo ada tu amevaa kaguo kangine tena siku hiyo, kepesi sana, yaani kafupi, lakini ni kama aina ya kapensi hivi. Unajua kaguo kale si tatizo sana, kwani hata mazingira mengine huko nje huwaga tunaona, Lakini dada Patricia alikuwa na maumbile ya ajabu sana. Yaani ni maumbile ambayo kana kwamba kama amechorwa vile. Yaani kila sehemu yake ni kivutio kwa mwanamume. Hivyo nilikuwa niko katika wakati mgumu na wakati mzito sana, kama katika jehanamu vile, kwa sababu kila sehemu ya dada Patricia ilikuwa kwangu ni mtihani, na kila jambo alikuwa akilifanya dada Patricia kwangu ilikuwa ni kama majaribu, kwa sababu dada Patricia ana sababu zote za kuitwa mrembo na hana tatizo la aina yoyote. Basi dada Patricia alivaa kapensi kake hako na kuendelea na shughuli za ndani pale. Wakati huo mimi natazama TV. Lakini nikawa najiuliza maswali fulani hivi kuhusu dada Patricia kwamba mbona akirudi baba na mama dada Patricia huvaa nguo zake nzuri tu na hutoka pale sebuleni kwa heshima zote. Kwa nini nikiwepo mimi anakuwa yuko tofauti kidogo? Sikujua kitu gani ambacho yeye anakusudia, lakini hivyo ndivyo dada Patricia alivyokuwa. Basi nikaona okay, anyway. Siku hiyo katika lunch sasa akapika lunch yake nzuri, chakula cha mchana kile ilikuwa ugali na mboga zetu za kawaida tu, matembere pale, kulikuwa na mlenda na samaki wa kukaanga mkubwa hivi. Unajua baba yangu kidogo alikuwa na kipato, basi nilikuwa naishi vizuri tu ukilinganisha na kule kwa bibi. Ingawa kwa bibi nilikuwa na enjoy kwa sababu tulikuwa tunakula vyakula vyetu vya asili, lakini sikuishi vibaya kwa sababu bibi naye hunipenda sana, hivyo hunipikia vyakula vizuri vizuri pia. Basi Patricia alipoandaa chakula cha mchana, nikaenda na kukila chakula kile, tukawa tunakula kwa pamoja. Dada Patricia aliniambia jambo moja tu, Peter, unajua kaka Peter, wewe ni mtu mmoja makini sana. Nikamwambia ndio. Akaniambia unajua kwa nini mimi nilikwambia uninyooshe mguu pale, ulivyoninyoosha nilijisikia safi sana wakati nimedondoka chooni. Nikamwambia ni kweli dada, unajua wewe ni dada yangu na nisingeweza kukuacha na kusikia kelele za sauti na kutokuja kukusaidia. Basi tukaanza kucheka na tukageana mikono kwa kugonga, kwa maana kwamba tunachozungumza sote tuko pamoja. Basi wakati tunakula akanambia kitu kimoja tu, kaka Peter, kuna jambo moja nataka unisaidie. Nikamwambia niambie dada yangu Patricia. Akanambia jambo ambalo nataka unisaidie ni kwamba nikimaliza kula nitapumzika kama masaa 3 hivi, lakini nilikuwa nataka uje chumbani kwangu uninyooshe kwa sababu nahisi kiuno, kwa sababu ya kuinama, kufagia, kupiga deki na kufanya kazi za jikoni, kiuno kimekaza sana. Na wewe ninavyokuona mwili wako ni wa mazoezi, hivyo ukinifanyia kuninyoosha na kunifanyia massage itakuwa ni jambo jema zaidi. Nilinyamaza, yani Peter alinyamaza, yani mimi Peter nilinyamaza na kushindwa kumjibu nini anataka kusema au alichokisema. Nikabaki kuwa kama na bumbuazi hivi na kukosa jibu la kumpa. Lakini nikamwambia jambo moja, usijali dada Patricia, nitakufanyia hivyo. Basi yalipofika yale masaa 3, dada Patricia aliniita chumbani kwake. Nilikuta ametandika kitanda vizuri na amepulizia air fresh, na alianza kuniita, kaka Peter, naomba usogee karibu nami ili unifanyie hayo masaji. Basi nilijikuta nimefika pale kwa dada Patricia, na nilipofika pale dada Patricia alikuwa amevaa kanga moja tu. Baadaye akainama katika uvungu wa kitanda huku akigeukia kwangu kama unavyojua. Dada Patricia alivyoinama kugeukia kwangu, yaani mwili wake aligeuza nyuma yangu, kwa maana makalio yake nilikuwa ameinama akiyageuzia kwangu, huku akitafuta kitambaa chini ya uvungu wa kitanda chake.
Lakini ile ilikuwa ni tekniki tu ya kutaka kunionyesha maumbile yake yalivyo. Kiukweli nilipatwa na mtihani kwa sababu dada Patricia alikuwa ni mzuri hasa na alikuwa ni binti ambaye anapendeza kwa maumbile lake. Basi pale moyo ukawa unanidunda kwa spidi sana kabla sijafanya hata kile ambacho aliniomba nimfanyie. Basi dada Patricia alinama na kutafuta taulo zuri na alitandika tena juu ya kitanda kile baada ya kukifanyia kila kitu, na akalala, tunaita kifudifudi, yani amelala kifudifudi, mgongo juu na mwili wake. Akaanza kuniambia, sasa kaka Peter, naomba upande na uanze kunifanyia masaji hiyo. Kwa kweli mikono ilikuwa inatoka jasho kwa wakati huo, kwa sababu haikuwa jambo dogo na si la kawaida kwa kweli. Ilinitisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sijawahi kupata dada wa aina hii mbona katika maisha yangu yote yale. Basi nikasema okay, anyway, ngoja nipige moyo konde na nianze kumnyosha. Basi aliniomba nianze upande wa mgongo na nikirudi chini kabisa kwenye miguu na sehemu zingine za katikati ya kiuno na sehemu ya makalio. Basi nikaanza kumnyoosha. Wakati namnyoosha, dada Patricia kutokana na sauti yake aliyojaliwa kama ya kumtoa nyoka pangoni ilikuwa inanitisha sana. Basi kila nikiminya alikuwa akilia kwa sauti nyororo sana, hali ya kwamba nilijikuta ghafla tu mwili wangu unatoka jasho na mzee baba ameshasimama kwa kweli, yani ni mtihani hasa. Basi nilivyokuwa namnyosha alikuwa analia kwa kelele hizo, lakini kelele za mahaba na sio za kaka na dada. Kwa kweli alinichanganya na kunivuruga Patricia. Basi baadaye nilivyofanya hivyo kama dakika 5 hivi, nikajikuta na mimi akili imebadilika tena. Kichwa changu kidogo kimebadilika pia. Wacha kichwa hiki ambacho kina mdomo, pua na kila kitu, lakini kichwa kingine kilikuwa kiko taabani wakati huo. Nikaona sasa huu ni mtihani. Sasa nilipokuwa nafanya hivyo, Patricia kama kawaida aligundua kwamba tayari nimeshaingia kwenye madhaifu ambayo yeye aliyakusudia. Basi Patricia aliinuka kidogo na kuitoa ile kanga yake kabisa aliyejifunika katika mwili wake na kubaki kama alivyo. Kaka, nilivyomwona dada Patricia, ala, mimi sio malaika, nilijikuta tu katika wakati mgumu sana. Basi Patricia akainua mikono yake na kunikumbatia. Aliinuka kitandani na kunikumbatia na kunishika maeneo yangu ya maumbile na kuanza kunishika kila mahara ya mwili wangu. Hadi sasa ilianza kubadilika kwa kweli na kujikuta sasa niko katika wakati mgumu. Mwisho wa siku akanidondoshea kitandani. Kilichoendelea, na kuomba jambo moja, ndugu msikilizaji wa simulizi zangu, na kuomba ukliki button nyekundu ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapo zi upload. Basi kama kawaida, dada Patricia akanianza kupeleka mikono yake sehemu ambazo Ikulu, akaanza pale kwa mheshimiwa na akaenda sehemu zingine zote za mwili ambazo zina wizara tofauti za muhimu. Baada ya hapo, nikajikuta nishafanya kila jambo ambalo sikulihitaji kulifanya juu ya dada Patricia. Hivyo nikajikuta nimemaliza kila jambo. Basi mambo yakaenda hivyo, tukamalizana, lakini mimi nikawa na aibu sana kumtazama dada Patricia. Lakini dada Patricia hakuwa na aibu, na alichosema ni kunishukuru tu kwa kile ambacho nimemfanyia, na yeye huhisi faraja sana kuwa na kaka kama mimi. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya dada yangu Patricia kwa siku hiyo. Basi baada ya hapo mimi nilikuwa na hofu kubwa, basi nikatoka nikaenda zangu kujimwagia na yeye akaenda kujimwagia. Lakini wakati mimi naelekea bafuni huko alinifuata, na wakati mimi naenda kukoga naye alifosi mlango na alikuja mpaka kule bafuni akaanza kuniogesha, yani tukakoga wote kiujumla. Basi dada Patricia alikuwa ananisugua kwa sabuni, yani kila sehemu alikuwa akinishika Nilijihisi kuchanganyikiwa na sikujua kama mimi ni mimi kweli niliofaulu form 6 na mtihani huu nimeferi. Basi nikaona hii ni hatari sana. Basi tukakoga wote kwa pamoja, moyo tena ulikusha kufa ganzi na kuona sena si dada Patricia tena, huyu ni mpenzi Patricia. Basi nikakoga, tulivyomaliza tukatoka zetu sebuleni, na ikawa ni wakati mzuri sasa. Akaandaa maziwa ya moto tukanywa, na baada hapo, kwa kuwa nilikuwa nimechoka kwa shughuli iliyofanyika, nikaenda zangu ndani na kulala kabisa. Na Patricia kwa kuwa alichokitaji amekwisha kipata, hakutaka tena mambo mengi, naye akaenda akapumzika. Baada ya muda wazee walirudi kwa pamoja, kwani walikutana huko walikokutana baba na mama wa kambo, wakagonga kwa pamoja na wakaingia ndani. Lakini walivyoingia ndani walimkuta Patricia ndio alienda kufungua mlango, na alikuta kila mtu yuko busy chumbani kwake, hivyo hawakuhisi chochote kilichokuwa kikiendelea. Basi nikaendelea kukaa pale kwa muda kadhaa. Basi hiyo ikawa ndo desturi ya dada Patricia kwamba kila tunapoamka tu asubuhi, kwa kuwa tayari tulikwisha maliza lile ambalo nilikusudia, basi mapenzi yalikuwa ni motomoto sana mimi na dada yangu wa kambo Patricia. Basi wazee wakiondoka, shughuli ndio ilikuwa hiyo tu ya kupeana ukaka na udada. Yaani kwa kweli ilikuwa ni mtihani mkubwa sana juu ya dada yangu wa kambo huyu. Basi maisha yakaendelea. Ilipofika muda wangu wa mimi kwenda chuo, nilimwaga baba na nilimwaga mama wa kambo na dada Patricia kwa pamoja. Dada Patricia alifurahi na kusikitika kwa kuondoka kwangu na kuniambia, kaka Peter, usikose kututembelea kwani ni muhimu sana. Basi siku ambayo nilikuwa naondoka ilikuwa ni siku ambayo wazee waliondoka kwenye shughuli. Waliniambia tu asubuhi tunaondoka, lakini waliniachia kila kitu. Hivyo dada Patricia aliniambia kwamba haiwezekani ukaondoka kaka Peter kihivi hivi tu, lazima uniage kwa namna yetu ile ambayo huwaga tunafanyaga. Basi nilimuaga vizuri kabisa kama ambavyo alihitaji kuagwa dada Patricia. Basi baada ya hapo nikabeba begi yangu nikaondoka, na dada Patricia alinipa namba yake ya simu na mimi nikachukua, nikaandika dada Patricia naye akaandika kaka Peter. Basi mambo yakaendelea. Baada ya miezi kama 4 hivi, dada Patricia alinipigia simu na kuniambia, 4 hivi au miezi 3 hivi, akaniambia kaka Peter, kuna mtihani kidogo ninao. Nikamwambia ni upi tena dada? Akaniambia mimi nina ujauzito wako kaka Peter. Da, kwa kweli nilihisi kama kuzimia hivi. Nikasema kitu gani kitatokea mbele? Baba atanichukuliaje? Mama wa kambo atanichukuliaje? Nikamwambia dada Patricia, na kuomba uje nyumbani haraka sana. Sasa kipindi hiko dada Patricia alikuwa anapajua pale alipokuwa anakaa bibi, na nilimwelekeza vizuri tu. Basi alivyokuja tulikutana maeneo fulani hivi, kuna pabu, tukaanza kuzungumza kidogo na dada Patricia ili tufikie mwafaka. Basi nilichomwambia nikamwambia dada Patricia, na kuomba uje nyumbani na tuzungumze. Basi tukakutana hiyo sehemu tukazungumza, lakini alichosema dada Patricia, nina ujauzito wake, yani ana ujauzito wangu, sorry. Aliposema dada Patricia ana ujauzito wangu, na mimi nikamchukua tukaenda kupima, ni kweli kabisa ana ujauzito. Sasa mjadala ukawa kati ya mimi na yeye, tunafanyaje juu ya ujauzito ule, na je wazazi wetu wakigundua itakuwaje? Basi dada Patricia akanishauri kuniambia kwamba kaka Peter, mimi naona ujauzito huu bora tufanye abortion. Nikamwambia ni si jambo jema sana, lakini kutokana na mazingira halisi yalivyo, wazazi wakijua kutakuwa na mtihani mkubwa sana, tunafanyaje sasa? Basi tukapanga siku inayofuata, lakini wakati huo dada Patricia kule nyumbani alikuwa analala sana kiasi kwamba mama yake akawa anahisi kitu tofauti na kumhoji, kumwambia una nini wewe? Alivyomwambia akamwambia mimi ni mjamzito, lakini kwa bahati nzuri dada Patricia hakumwambia ni ujauzito wa nani. Basi mama yake akamwambia, namuomba huyo mtu aliyokupa ujauzito haje nimjue.
Lakini Patricia alikuwa anarusha hivi na kushindwa kujibu ni nani, kwani akitaja kaka Peter nadhani nyumba itawaka moto. Basi kama kawaida, mimi nikamchukua dada Patricia tukaenda mpaka sehemu ya kufanyia abortion. Nilikuwa naenda huku natetemeka sana, kwa sababu si lengo langu hilo, ila dada Patricia alinilazimisha kufikia huko. Basi dada Patricia wakati anafanya hiyo abortion, kwa bahati mbaya alipatwa na umauti. Sasa dokta alikuwa makini sana. Wakati dada Patricia juu ya maumivu yale alipokuwa anakata roho, yule dokta alilazimisha kwamba mimi nibaki na ili mradi anikabidhi mwili ule. Hapo ndipo hali ilipokuwa ngumu kidogo. Dokta alishindwa kuniambia ukweli nini kimetokea ndani, lakini mimi sasa nilihisi mazingira tofauti, hivyo nikafosi na kuingia na kumkuta dada Patricia amefunikwa kanga kama maiti vile. Yaani ni maiti kweli, kwa sababu alikuwa amekwisha kata roho kwa maumivu ya kufanya abortion. Basi mimi tena nikawa natetemeka na kububujikwa na machozi. Dokta akakimbia, na wale manesi walivyoona dokta anakimbia, aliwasha taarifa kwamba kitu gani kimetokea. Basi walinikamata mimi na kumwita mlinzi aniweke chini ya ulinzi ili niweze kuondoka na ule mwili pale. Hali ilikuwa ngumu na nilishindwa nitakwenda kusemaje huko nyumbani juu ya ule mwili. Basi na mimi kwa uoga wangu nikaenda kutoa taarifa polisi, na polisi wakaniweka chini ya ulinzi na kunihoji vizuri kabisa. Nami nikawapa full story kuhusu mimi na dada Patricia. Hivyo wakapigiwa baba yangu na mama yangu, wakaitwa hospitali na wakaambiwa uhalisia juu ya mtoto wao Patricia. Lakini nilipotajwa mimi kuwa ndiye nilosababisha ujauzito ule, yule mama yangu alidondoka papo hapo na kuzimia, na baba yangu alidondoka papo hapo na kuzimia. Baadaye dokta akaja kuwapima presha, zilikuwa ziko juu sana. Baba yangu akalazwa na mama yangu akalazwa, yule mama yangu wa kambo. Hivyo nikawa kwenye wakati mgumu sana kujua kitu gani kitaendelea baada ya hapo. Basi hali ilikuwa kama hivyo. Basi nilirudi nyumbani kwa bibi, hali ya kuwa nilikuwa niko chini ya ulinzi wa polisi, na nilimweleza bibi uhalisia kilichotokea. Bibi alisikitishwa kwa kuwa hana jinsi, kwa sababu maji yakishamwagika hayazoleki. Hivyo wazazi wangu walikuwa kwenye hali mbaya kwa muda mrefu sana. Basi baada ya muda nilipata taarifa kuwa baba yangu pia amefariki juu ya presha ile, na mama yangu wa kambo pia amefariki. Hivyo Patricia nimempoteza, na baba yangu nimempoteza, na mama yangu nimempoteza, mama yangu wa kambo. Hivyo nilikuwa na wakati mgumu sana na kushindwa hata kuendelea vizuri na chuo. Kila wakati nilikuwa nikibubujikwa na machozi kuwa mimi ni sababu kubwa ya kuwapoteza watu hawa na juu ya faraja ya maisha yao. Basi bibi alinisihi tu kwamba ndio dunia, mjukuu wangu, sijali, kwa sababu maji yakishamwagika hayazoreki na Mungu ndio mpangaji wa kila jambo. Katika simulizi hii tunajifunza jambo moja tu, tusiruhusu jamani paka na panya kukaa sehemu moja, kwa sababu hawa watu si watu wazuri, lazima watafunane. Kwa hiyo tuwe makini sana juu ya hilo, kwani moyo umeumbwa na moyo unapenda na moyo unatamani kufanya jambo. Hivyo kisi watoto wako ni wakubwa na aidha ni mtoto wa kambo ama ni tofauti kidogo, basi jaribu kuandaa mazingira mazuri, alimradi tu yasitokee mambo kama haya. Ona sasa tumesababisha vifo vitatu na Peter tena kichwa kimevurugika, sidhani kama chuo atasoma vizuri na kufaulu. Hivyo haya ni mambo tu ambayo tunasababisha sisi wenyewe, kwa sababu maumbile ya mwanamke na mwanamume ni mawili tofauti. Hivyo ukiona watu wana umri mkubwa wabaya, basi usijaribu kuwaweka pamoja. Nikukumbushe jambo moja, mtunzi wa simulizi hii ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe na ulike baada ya kutazama video hii na udondoshe comment yako. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.